Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 4 Julai. Wazo letu, unaposamehewa dhambi jipe moyo. Unaposamehewa dhambi jipe moyo. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa pili. Na tazama, wakamleta mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Wazo letu, unaposamehewa dhambi jipe moyo, jipe moyo. Margarita Laski alikuwa mwandishi mashuhuri wa riwaya. Kabla ya kifo chake mwaka 1988, katika kitambo cha kushangaza akiwa anaongea kwenye runinga alisema, ninachowaonea sana wivu nyinyi wa Kristo ni msamaha wenu, sina wa kunisamehe. Tunaye wa kutusamehe dhambi, Yesu Kristo. Ugonjwa wa aliyepooza uliunganika na dhambi. Tunasoma hivi: na tazama, wakamleta mtu mwenye kupooza amelala kitandani, na Yesu alipoiona imani yao alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Wazo la ugonjwa kuunganika na dhambi lilitiwa chumvi na baadhi ya walimu wa sheria. Rabi Iya alisema mgonjwa aponywi ugonjwa wake mpaka dhambi zake zimesamehewa. Rabi Ami alisema hakuna mateso bila dhambi. Yesu alipinga ufafanuzi huu kwa sababu ulitia chumvi mno, ulikuza mambo mno. Tunasoma hivyo Yohana sura ya 9 mstari wa pili hadi wa tatu. Yeye kama Mungu aliweza kupambanua mgonjwa gani ugonjwa wake umeunganika na dhambi na nani sivyo. Kusamehewa dhambi ni hitaji kubwa la binadamu. Yesu alimtimizia hitaji lake kubwa mwenye kupooza, hitaji la msamaha. Umesamehewa dhambi zako. Yesu aliona imani ya mgonjwa aliyekubali kuletwa kwa Yesu, vinginevyo asingekuwa na imani angekataa kuletwa kwa Yesu. Pili, Yesu aliona imani ya waliombeba. Kusamehe dhambi na kumponya mgonjwa, chepesi ni kipi? Yote kwa binadamu si mepesi, lakini yote kwa Mungu ni mepesi. Unaposamehewa dhambi, jipe moyo. Kama umewahi kujisikia unazidiwa na mzigo wa dhambi au kupooza kiroho kwa sababu ya dhambi, jua kuwa msamaha ni nguvu ya kukufanya usimame na kutembea kiroho. Kutana na Yesu katika sakramenti ya kitubio upate ondoleo la dhambi. Hakuna dhambi ambayo ni kubwa sana kwa Mungu kiasi cha kutosameheka, na hakuna ambayo ni ndogo sana kiasi cha mazoea kutoikuza. Ndugu msikilizaji, tujioji, tutafakari. Je, una mifano ya kuonesha kuwa si kila aina ya mateso imeunganika na dhambi? Kwa nini kusamehewa dhambi ni hitaji kubwa la binadamu? Maneno ya Margarita Laski yanakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Bwana Yesu, nisaidie nijipe moyo baada ya kupokea msamaha. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari yenye kichwa unaposamehewa dhambi jipe moyo. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu.